Ishia bro.
Hebu fungua hii mlango.
Bro, tuheshimiane, sawa.
Unataka aje?
Sipitize hapa hivi.
Ah, unataka aje?
Hizo zenye mmekaa mnazo ishia.
Unataka aje? Unataka aje?
Eh, ndapita na wewe ese.
Fungua.
Eh, ndapita na wewe ese.
Fungua hiyo mlango. Fungua hiyo mlango.
Nini? Sawa, hebu ishia. Hebu acha nipige.
Hebu fungua mlango.
Shughuli yangu.
Fungua. Unacheza na nani? Ah? Unacheza na nani? Fungua hii mlango. Unacheza na nani? Ah? Unacheza na nani? Unacheza na nani? Ah? Unacheza na nani? Utafungua mlango. Utafungua mlango, mtafungua. Utafungua mlango, mtafungua. Eh?
Fungua.
Utafungua, mtafungua.
Fungua.
Fungua, hao unacheza na nani?
Ndio nafungua.
Eh?
Anafungua.
Unacheza na nani?
Haya ni izia.
Unacheza na nani?
Izia hata nifungue.
Nimekuuliza unacheza na nani?
Nifungue.
Utafungua, mtafungua.
Fungue.
Mimi nakuuliza utafungua mlango, mtafungua wewe. Utafungua, mtafungua. Mtafungua mlango.
School fees yangu kukusomesha mtoto.
Haimati. Shida yako upei bwanako time.
Hadi unajua ameshakwambia kitambo.
Space. Upei bwanako space.
Ashakwambia.
Yeah.
Mlikuwa mnakulana mkiredi.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
Nikuulize Cynthia, nini ilituma ukafanya hivyo?
Like, alikuwa anakuja kwa room yangu nikisoma. Ananiambiaje nikuje anifunze mada. Naambia nitaambia ndio, ananiambia nicheze chini. Sasa hivyo ndio ilianza.
Sasa vile alikuwa anakuambia ucheze chini, mbona huko unakuja kuniambia?
Haikuwa una time.
Nilikuwa sina time aje na kuna time hadi tulikuwa tuna weekend tulikuwa pamoja na nyinyi.
Au unaenda kazi. Wewe nikitai kukuambia unaniambia uko busy, umechoka.
Hiyo ndio ilifanya mkafanya hivyo.
Yeah. Nikitai kukuambia unionyeshe math unakataa. Sasa yeye ndiye ako free na mimi.
Hiyo si kuwa free, hiyo ni kukupenda kwenye alikuwa anakupenda, mbona ungeniambia?
Mi sikuwa na hiyo intention. Mi niko like ni anko yangu ananionyesha math.
Kama kama huko na hiyo intention, mbona mlipatikana hadi mkapatikana?
Ilienda hivyo.
Alikuwa anakupea nini na nini na nini?
Lakini nikikwambia unibaie vitabu unakataa, unaniambia una do. Yaani nikimuitisha pesa ananipea.
Hiyo ndio ilifanya after mimi kusomesha, si ndio?
Yeah. Kusomesha si kitu.
Kukusomesha si kitu.
Yeah.
Unajua school fees ngapi nimelipa?
Does not matter.
Mamako anajua.
Haimati
Mamako anajua hiyo school fees yote yenye nimelipa. Mimi usinijibu vile unafikiria na kuuliza swali.
hata kama wewe shida yako una time.
Sina time aje na weekend tuko pamoja na nyinyi.
Hata kama
So nikuulize Masi, like umesema ananga time yako.
hana time. Yaani anakuja amechoka, anaenda kwa kitanda analala, hata food hakuli. Nimepika food iko mimi ndo napika.
Kupika nani anapikanga?
Iko kwa meza inapo hapo naipata asubuhi ameenda job. Hakuli. Nikimuuliza mbona hukuli food, amesema amechoka. Sasa mimi nitado.
So yeye kazi ni kuingia na kutoka.
Eh, kazi ni kuingia na kutoka. Weekend nikimwambia anionyeshe like nimeshindwa na kitu yeah, ama nataka kitu fulani tumeitisha shule.
Kitu fulani unataka kuonyeshe. Yes.
Hana do. Ako busy.
Na anafanya kazi.
Nikienda kuitisha anko ananipea. Yeah.
Okay.
So unaona we ndio wa makosa.
Mi si wa makosa. Weekend tuko pamoja. Kazi nafanya ni kazi ya kutoka Monday mpaka Friday. Weekend tuko pamoja nao.
But anasema we kazi ni kuingia kutoka na kulala.
Sawa, sijakataa weekdays. Weekdays ndio sinanga time. Weekdays natokanga kazi nimechoka. Hiyo ndio shida sasa basi. Lakini hata kama huwezi fika on that nini extent ya kufanya nini ya kutoka na huyo nini bwanangu mnaenda na yeye. Mi anamdanganya ameenda mnaenda trip Mombasa, kumbe mnajua kitu mnaenda kufanya. Sasa hata si ungeniita kando tu niambie auntie, nikwambie kitu, ningekusikiza.
Au usikizi mtu. Saa tu ukikuja uko busy, uko bedroom, kazi ni simu. Nasema uko busy na job.
Weekend obvious, unajua weekend nafanyanga kazi kwa nyumba.
Yeah, so utakuwaje busy na mimi kama uko busy na job?
Najua unafanya naweza enda kwa mamako nimwambie anipatie school fees yangu yote yenye nimekulipia,
Sasa how does that one hiyo itasolve issue?
itaweza saidia.
Kiaje?
Juu sasa siwezi msaidia hizi miaka zote nimeishi kumsaidia. Mpaka mamake akaniambia, "Je, kichukua mtoto kaa na yeye nimekupatia uendelee kumsomeshea kwa kwako." Mimi nikasema iko sawa. Alafu nakuja unakutana na scandal kama hiyo. It's not good but
Haya, ongea na yeye ndio huyu.
sasa nikuulize sasa hivi kupatikana, alikwambia ukipatikana uko na mimba atafanya nini?
Atalea.
Hivyo ndo mmeongea, mmediscuss hivyo.
Mm.
Uache shule, si ndio?
Sasa ako na do.
Nakuuliza uache shule.
Mm.
Uache shule na nimetumia school fees yangu kukusomesha mtoto.
Haimati. Shida yako upei bwanako time.
Hadi unajua ameshakwambia kitambo.
Space. Upei bwanako space.
Ashakwambia.
Yeah.
Mlikuwa mnakulana mkidiscuss. Haya, alikwambia anaenda wapi? Jua yuko kwa nyumba, alikwambia ameenda wapi?
Mi sijui.
Sasa hujui aje? Si ilifaa kuwa unajua pia wewe. Ilifaa kuwa unajua penye bwana wako ameenda. Juu sasa ni bwana yetu. Nikwambia ukipatikana uko na mimba, mama, ukai kwangu. Unarudi kwenyu. Kama mmeelewana mtoana, mwende muoane huko. Nibaki peke yangu. Sawa?
Yeah.
Sawa? Tena unafanya ng'ee.
So nataka nikuambiaje?
School fees yangu imeenda hivyo.
Tulipange school fees yote.
Silipangi yote, alikwambia hivyo, silipangi yote.
Si uncle ndo analipanga pesa.
Yeye ndiye analipanga.
Eh, ndo analipa.
Alikwambia hivyo.
So auntie alipangi school fees.
Eh, uncle alisema alipi school fees.
Anko alikwambia juu alikutaka na akakupata.
Yeah.
Hiyo ndio alikuambia, ndio alikudanganya.
So uncle analipanga pesa ngapi?
Ai, analipanga 45.
100.
Yeah.
Na auntie analipanga pesa ngapi?
Aliniambia auntie analipanga za 5, analipa 45.
So auntie anaongeza 500 kwa hiyo 4000.
Yeah.
Oh. So nani anasema kweli?
School fees ya high school ni how much saizi? Acha nikuulize tu, school fees ya high school ni how much? Ni 45.
How much is your school fees? Shule mnalipa, you're supposed to pay how much?
Inalingana per term.
Or per term?
Yeah.
Per year. Aya, per term sawa, per term ni how much per term?
8,000.
8.
Yeah.
So alikwambia analipanga, mimi nalipanga 500 kwa hiyo 8K. We, I don't know what to talk. Yaani nimechoka tu. Nimechoka na nyinyi. Kama mlielewana sawa. Lakini acha mwenyewe arudi ndio mtanijua vizuri.
Hata hujatoa seme. Ndio tulielewana.
So mlielewana? Mlielewana aje?
Yeah. Mi aliniambia like nikuwa na ball tutalea, lakini auntie asijue.
Na sasa because ashajua, so what is the next step?
Mi sijui juu hayuko.
Sasa nikuulize saa hizi uko na mimba, we ni mwanafunzi, mzee ashikwe. Nani atakulelea mimba yako sasa?
Naenda kwa my dad.
Utarudisha mzigo wako mamako, si ndio? Mamako hajiwezi kabisa, na unajua hivyo. Tena ubebe mzigo umpelekee.
Sasa si nyinyi ndio mtaelewana na madhe.
Nani ataelewana na madheo? Time mlikuwa mna agree.
Sio ndio uko na time.
Time mlikuwa mna agree nilikuwa hapo.
Uko na time na mimi.
Time nakuuliza, time mlikuwa mna agree mlikuwa hapo. So umeshaniambia hapa mlikuwa mmesha agree.
Like,
Sawa, mzee anafungwa, wewe uko na mimba.
Mimba utapeleka wapi?
You are the cause of this.
I'm not the cause.
Yeah, you are the cause.
Don't try to blame me, mama. Don't try.
Wewe ndio ulifanya.
Nilifanya nini? Niliwaambia mwende mpendane.
Like ungekuwa na time na sisi hatungejipata kwa hii situation.
Ungejicontrol?
Unaweza control mwili yako.
Wewe, mimi nakuuliza uweze jicontrol wewe?
Unaweza control Unaweza control feelings.
Eh, naweza jicontrol. Kwani wewe huwezi jicontrol?
Mimi siwezi.
Eh. Sasa kumaanisha mlipendana kutoka kitambo.
You're not the same.
Kumaanisha mlipendana kutoka kitambo, si ndio?
Hatufanani. Aiwa. Kutoka form one.
Hmm?
Oh.
Mlipendana kutoka form 1.
Kutoka form 1.
Yeah.
So umedate kwa miaka
Like alikuwa anakaa kwa madhe.
Eh?
Hadi mamako anamjua.
Alikuwa anakaa kwa madhe, si mamangu ajui. Alikuwa anakaa kwa mkono ananiita kando.
Mnaongea, mna discuss.
Yeah.
Hebu let me ask you, Mercy. Alikuwa anakuja kwa Mokoro na kuita kando. Like
Yeah, kama mamangu ajui.
how? So alikuwa anakuja na anajuana na madhe.
Yeah, sana najua madhe.
So alikuwa anakuja anabonga na madhe, then anakuita kando after kuongea na madhe. So kuconvince madhe ndiye asijue kinaendelea.
Like akisema anataka kuenda. Like madhe ananiambia nimpeleke.
Aha.
Anaanza kuniambia vitu like venye ananipenda. Yeah.
Na mbona hukuambia madhe? Wewe ulisha fall.
My mom.
Ulisha fall.
My mom will kill me.
He will kill you.
Yeah. Like akijua.
Eh?
Okay. Sasa nikuulize saa hizi, mi niamue kutoka, si tuko na watoto wawili na wewe, niamue kutoka, nikuachia hao watoto. Mzee ameshikwa, si utalea, si ndio?
Mi siwezi kulelea watoto, si wangu.
Sasa si ulipendana na yeye ukijua ni wako?
Si watoto si wangu.
Si wako, lakini sasa ukipenda mtu si umempenda na mtoto?
Mi sikumpenda na watoto.
Ulimpenda peke yake, si ndio?
Yeah.
Okay. Acha ashikwe aende ndani, alafu tuone hiyo mimba utapeleka wapi.
So udai game inaanza 0-1. Nataka game ianze 0-0.
Yeah. Hata akishikwa bado niko na doa, alikuwa amenifungulia akaunti yangu.
Hey.
Okay.
So you have an account with money.
Yeah. Nitafungua small business with it.
Eh?
Kwangu lele hiyo mimba. Unatoka.
Nitatoka.
Si unatoka leo. Hiyo account uko nayo, si unafunguliwa hadi account? Unatoka nayo. Unatoka na hiyo account uende nayo. Sawa? Na hiyo mimba zako upeleke huko. Sawa?
Sasa unasema mimba. Uko sure ashapata mimba? Si umesema mmeambiwa mrudi ku hospital OC after one week. So how sure you ako na mimba?
Kama wamedate kutoka form 1, saizi ni nini sasa itamshinda kushika? Na amemaliza form 4.
Umenipima.
Ni nini itakushinda kushika? Ni nini itakushinda kushika?
Umenipima. Umenipima nikajua niko na mimba.
Oh, nimekupima, si ndio?
Yeah.
Naenda kukupima.
Mimi siendi na wewe. Sasa sijui pahali siko.
Na usinijibu vile unafikiria, mimi si rika yako, usinijibu vile unafikiria.
Wewe ndio ulifanya hii yote ikahappen. Sasa siwezi kuheshimu.
Usinijibu vile unafikiria.
Siwezi kuheshimu hata.
Huwezi niheshimu after nimekulipia school fees zote. After nimekufanyia mambo yote.
Nati.
Saizi huwezi niheshimu, si ndio? Sawa. Sawa, kiburi itapungua. Naona hiyo kiburi uko nayo itapungua. Sawa? Itapungua tu. Sijali. Najua kitu nitakufanyia mpaka kiburi ipungue.
Hakuna kitu naweza fanya.
Sawa, hakuna.
Hakuna.
Hakuna, si ndio?
Yeah.
Hakuna kitu naweza fanya.
Hakuna.
Hakuna kitu naweza fanya.
Ah, msipigane hapa.
Hakuna.
Mimi sijawaita hapa pigane. Iseda msolve kitu mtaka kupigana mwende pigane huko, si kwa platform yangu.
Hujui vile ni uchungu.
Mtengeneze mambo zenyu za familia polepole. Mtaka kupigana niwape ruhusa mwende pigane huko nje ya platform yangu.
Wewe hujui vile ni uchungu wewe.
Sasa sijui aje. Unasikia madama anasema you are the main cause. Cause hata mimi nikiangalia hii case, mi hata nafaa niwaweke ndani wote juu mnanisumbua hata akili sasa.
Hakuwa na time.
Wewe mwenyewe you are busy. Huyu amekuwa kama mke kwa nyumba. What do you expect?
I'm busy with work. Kumtafutia school fees. Not that I'm busy with anything.
Ah, mimi
Namtafutia school fees watoto wangu wangali wadogo hata wajaingia shule.
gombanisha huyu, mimi usinigombanishe.
Sawa, acha tutajua vile nitafanya. Acha mzee ashikwe. We mimba yako na akaunti yako na kudate kwako, sitaki kujua vile kunaenda.
Nitatafuta tu a small house.
Unafikiria kujianzishia maisha ni rahisi?
Ama arudi kwa mokoro wangu.
Unafikiria kujianzishia maisha ni rahisi, si ndio?
Si rahisi lakini I will try.
Eh, go and try. Kwangu sikutaki, nisii kuona kwangu tena. Nisii kuona kwangu tena. Isha hivyo. Na napigia mamako simu akukujie, muende na yeye. Hiyo mzigo umpelekee. Nimekuvumilia pia ya kutosha. Kama unafika una an extent mnadanganya mnaenda trip, kumbe mnaenda kufanya mambo yenu huko. I'm done. I'm done.
So nataka aende wapi?
Sitaki kujua penye waliagree na mzee penye watapelekana, mimi sitaki kujua hiyo.
But you have said mamake alisema uchukue.
Nilimchukua ndio nikamkubali, nikamsomesha. Lakini kama hii ndio results. Hata kabla akalie mtihani hii ndio results zenye ananipatia.
So wewe unaona, and that's why nilikuuliza before niite huyu mtoto hapa. I ask you, how is the relationship between you with this child? Do you have time with her? Do you have time with your husband? Didn't I ask you?
I have time mostly weekends.
But why? She's saying you don't have the time.
If walianza kupush kutoka form 1, saizi ni form 4.
That is not an excuse, madam.
Aye. Let me go my way, she go her way.
Okay, decision is yours then. Uamuzi ni yako. Na wewe ujue mimi nimekwambia hiyo ni kesi sita iwachilia kwa rahisi. Ndani.
Usiachilie kama ako mpaka na maaccount. Acha mzee ende ndani, pia mimi niko na account yangu nijilee pia mimi. Waende wajue vile watafanya hao. Sawa. Sawa kwa wife.
Shida.
Sawa. Acha nikuache na yeye.
So who is your co-wife?
This girl here.
So mkiitwa kotini you will tell the court she's your co-wife.
Ameshika mimba ya mzee wangu kumaanisha nani wangu?
Unajua aje niko na mimba?
Nimekwambia uko na mimba wewe. Kutoka form 1 mpaka sasa form 4. Nini itakushinda kulea?
Unajua aje?
Acha nikuache naye. Shika kamera yako. Shika kamera yako.
Sasa mimi nikuite platform wewe uamuke uende penye unaenda.
Niwaache naye. Sasa nataka kuacha naye mu discuss.
Hiyo ni madharau gani? Tuna discuss nini?
Mimi nimemaliza naye.
Did I tell you I want to discuss with her anything?
Mimi nimemalizana naye.
Why are you so arrogant?
Mimi nimemalizana naye.
So what do you think if I said that you're the one who supported this thing to occur?
How did I support?
The way you are arrogant.
I'm not arrogant.
I cannot call you into my platform, then you tell me that I take my microphone, you want to go.
Do you know what?
Are you playing with my mind? Or you think that I'm stupid? Or do you think this is a small case?
If the kama kwa hadi na account, so what should I do?
I don't deny that. I'm asking you, how can you tell me to take my things? You want to leave my platform, and me, I called you to look the way forward, how we can solve this thing.
So what should I do? Ushasikia vile mtoto mwenyewe anajieleza?
She's saying that you're the one who supported all of these things.
I did not support anything.
With your arrogant. You are so arrogant. Because ungekuwa mtu wa kunyenyekea, ungejua, ungejaribu kumpeleleza ujue shida iko wapi and the main reason for her kufanya hivi ni nini. Mi siwezi kuita kwa platform yangu alafu you just want to walk anyhow the way you want.
Pia the way ananijibu aje?
So hiyo si ni wewe na yeye. Unafaa usolve kama yeye na familia, si kuniletea hasira kwa platform yangu. Because kama ungejua utaki solution na ungekuja hapa. Me, I just want to help you. We see the way forward, what we can do. Wewe unakuja kusema nini?
Okay, according to you, what should we do?
I don't know. In fact umenibo. Toka kwa platform yangu. Na ujue venye mzee wako utapata naye.